Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hii ni Global Jamii. Leo imepata nafasi ya kutembelea wilaya ya Kilosa, kijiji cha Dumila, mkoani Morogoro. Tumekuja kuzungumza na mtoto Agnes ambaye picha zake au video zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na matatizo ya miguu aliyokuwa nayo. Lakini leo Mungu amefanya wepesi, ameweza kupata matibabu na hatimaye amerudi nyumbani kwao Dumila. Leo sasa tumekuja kuzungumza naye, aelezee furaha yake, aelezee ndoto yake ambayo alikuwa nayo toka mwanzo, ambapo sasa hivi hayupo kama vile alivyokuwepo zamani. Habari Agnes?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Niambie, mguu ulikuwa una nini au sasa hivi kuna tofauti gani kwenye mguu vile ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi? Mbona unalia sasa?
Nikawa nikiwa vyuma baada ya mama kufariki, nikapelekwa kwa bibi, miguu yangu ikapinda. Ndo kuna siku tukawa tunaenda kanisani, tukakutana na mama huyu hapa, akaja akanichukua, nikaja naye kukaa huku. Kule nilivyokuwa nakaa nilikuwa juu ya kenda shamba, naambiwa nipike, nikachote maji nije nipike, nisipopika nakuja napigwa.
Wakati ulikuwa unaambiwa upike wakati miguu yako ilikuwa kwenye yale matatizo?
Nilikuwa nikaa vyuma, nilizaliwa na matege. Baada ya mama kuona mimi na matege, akanipeleka CBRT nikawekewa vyuma. Ndo miguu yangu baada ya hapo mama alivyofariki, ndo nikaja miguu yangu ikawa inaanza kupinda, ndo nika siku tulikuwa tunaenda kanisani na bibi, muda wa kurudi ndo tukakutana na mama huyo hapo, ndo akawa anasema hivi, mimi nalea watoto yatima, nimependa kukaa na Agnes. Haya, kuna siku nyumbani akaja kunichukua, ndo nikaja kukaa hapa.
Aha, na hapo nyumbani kwenu ni mbali na hapa kituo cha mama Dumila?
Zamani tulikuwa tunakaa Dar.
Mlikuwa mnakaa Dar? Sasa mlikutana wapi na mama hapa hichi kituo?
Kipindi ya mama kufariki ndo tulikuja kwenye msiba, ndo nikaachwa huku na baba. Babangu mzazi lakini kafariki, ninaye baba akufikia.
Na Dar es Salaam mlikuwa mnakaa sehemu gani?
Barabarani tu kama hapa pembeni pembeni.
Aha, upajui ni sehemu gani lakini ni Dar es Salaam. Sasa Agnes, ulipokuwa kule baada ya mama kufariki ulikuwa unasoma?
Nikawa na miaka 4 sijui 6 ndo nikaanzishwa kuwa chekechea. Sasa hivi nipo la kwanza kwa kuwa Kiingereza sijui, na nikopo natamani kusoma Kiingereza, ndo nikaja nikaletwa huko. Sasa hivi ndo naanza chekechea ili nianze kujua Kiingereza.
Kwa hiyo sasa hivi ndo uko chekechea. Na wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 9.
Sasa miguu hii nani aliweza kukupatia msaada ukaweza? Sasa hivi naona umefanyiwa operation na umewekewa ogo. Ulifanyiwa operation wapi?
Sasa ni CBRT.
Hebu niambie sasa hivi tofauti ya zamani na sasa hivi, unaona kuna utofauti kwenye mguu wako?
Bora tu nilivyofanyiwa.
Bora ulivyofanyiwa. Kwa nini?
Nilikuwa natamani kutembea kama wenzangu. Nilikuwa natamani kutembea kama wenzangu.
Okay. Basi Agnes, nafikiri Mungu atafanya kitu kwa sababu naona umefanyiwa operation na utatembea kama wenzako. Nini ambacho ulichokitamani zaidi? Acha tu kutembea kama wenzako. Nini ambacho unakitamani wewe kama Agnes?
Natamani kusoma na kutembea kama wenzangu.
Na kama unataka kusoma unapenda kuwa nani?
Rubani. Rubani.
Kwa nini unatamani kuwa rubani Agnes? Kwa nini umetamani kuwa rubani?
Niendeshe ndege.
Sasa toka uletwe hapo kwenye hichi kituo, labda baba au ndugu zako wengine wameshakuja kukuona?
Hajaja tangu nilipoenda hospitali, hajaulizia hali yangu, hajaulizia.
Kwani bibi hayupo? Maana ulisema ulikuja ulikuwa unakaa na bibi. Ni bibi mzaa nani?
Mzaa mama.
Yupo mpaka sasa hivi? Anakaa wapi yeye?
Anakaa njia panda.
Njia panda ya
Msufini.
anakaa ni huku Morogoro? Lakini anakujaga hapa kukuona?
Akiamua anakuja.
Akiamua anakuja. Lakini sasa hapa je, akikufuata akisema uende kukaa naye, utoke hapa kwa mama ambaye anakulea?
Siendi. Siendi.
Kwa nini uendi?
Nenda tu kuwasalimia basi, lakini nataka nikae hapa hapa.
Kitu kingine Agnes, nimeona hapo unasali, unaomba, labda nani anakufundisha?
Ananifundisha mama.
Na inaonekana unajua kuimba vizuri, au unapenda kuwa mwanakwaya au utakuja kuwa mwimbaji?
Vyovyote tu. Vyovyote.
Kwa hiyo vyovyote unaweza. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, mtoto Agnes, na kama unavyoona kwenye video zake hapo zinavyopita za awali, alikuwa na miguu yake ambayo imepinda sana, lakini walijitokeza Wasamaria wema ambapo walimpa taarifa mwanahabari mwenzangu ambaye anaitwa Gladness, wengi wanamfahamu kwenye mitandao ya kijamii kama Katibu wa Wambea, lakini ameweza kufanya jambo kubwa sana la kuweza kukamilisha matibabu ya mtoto Agnes. Mpaka leo hii ameweza kufanyia operation na sasa hivi anaendelea vizuri. Ukiangalia kwenye kituo ambacho anachokaa Agnes kuna mahitaji mengi, pia kuna watoto wengi wenye uhitaji kama hapa mama anapomlea Agnes, lakini bado kuna mahitaji mengi. Lakini tutaenda kuzungumza na mama wa kituo na pia tutaenda kuzungumza na Gladi ambaye aliweza mara kwanza kumuona mtoto Agnes na kuweza kupata msaada. Angalau sasa hivi ana matarajio ya kuja kuweza kutembea kama watoto wengine. Habari mama?
Ni nzuri, habari ya kwako?
Salama. Hongera kwa kupata moyo wa kuwalea watoto ambao wana uhitaji au wanaishi kwenye mazingira magumu.
Asante sana.
Sasa tumeshawishika kuja hapa kutokana na historia ya Agnes, kuona picha zake zilikuwa akitembea kwenye mitandao ya kijamii alivyokuwa akitembea nani, lakini kwa bahati nzuri tukaambiwa kwamba Agnes tayari ameshapata matibabu. Sasa tunataka tupate kidogo historia ya nyuma kidogo kuhusiana na Agnes mpaka hapa alipofikia sasa hivi.
Nashukuru sana. Binafsi nayeongea kwa majina naitwa Caroline Dominic Makemo, ni mlezi wa hiki kituo.
Inaitwaje hichi kituo?
Naitwa Kiseru Help Children Center, yani Kiseru kituo cha malezi kwa watoto. Ina maana mimi Agnes kwa historia yake nilivyomtambua, nilikutana naye njiani akiwa anatembea na bibi yake wanatoka kanisani. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilipokutana naye njiani nikamwona Agnes anatembea, lakini anatembea kwa shida sana. Nikamwambia binti zangu, nyie mnamuona yule mtoto anatembeaje? Wakaniambia yuko wapi mama? Nikamwambia yule pale. Nikasema huenda ikawa ni mlemavu, hebu twende tukamuone. Tukasogea karibu. Kweli kadri nilivyozidi kusogea, nilizidi kuumizwa na huyu mtoto. Nilipofika nikamuuliza, nikamsalimia bibi, nikamsalimia na mtoto naye akaniona, akanisalimia, akanichangamkia. Lakini alivyotuona kwa haraka alichoka, alikuwa amekaa chini. Nikagundua kwamba mtoto huyu amechoka anavyotembea. Basi nikamwambia bibi, nataka nije nimchukue huyu mtoto, ni nani yako? Akaniambia ni mjukuu wangu, ni mtoto wa mwanangu ambaye alifariki. Nikamwambia mimi nahitaji kuja kumchukua. Akasema hamna shida, njoo tu. Basi nikamwacha pale, nikawapa hela ya boda, nikawachukulia na pikipiki hapo nilikuwa nakuja, wakapanda wakaenda nyumbani. Baada ya siku 3 nikaondoka, nikaenda kuona Agnes. Nilipomkuta Agnes nikakaa naye, nikaanza kumuuliza bibi historia vizuri, miguu ilikuwaje? Ndipo akaanza kuniambia Agnes aliwekwa vyuma akiwa mdogo, mamake alipofariki akiwa na umri wa mwaka mmoja, mama akafariki. Alivyomweka vile vyuma hakuwahi kwenda kumtoa vile vyuma kule CCBRT kabla ya miezi 6. Kwa hiyo Agnes akakosa msaada kabisa wa mtu kwenda kumtoa vyuma. Hasa kwa hali ya bibi nilivyoiangalia, bibi kwa kweli mpaka ifikie Agnes kupata msaada ilikuwa ni ngumu. Ikabidi mimi nichukue jukumu la kufanya process ya kumchukua Agnes na kuja naye mahali hapa. Baada ya kuja na Agnes, kwa kweli sikukaa naye muda mrefu, Mungu ni mwema, nikaenda kwa mwenyekiti. Nikaongea na mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, nina mtoto kwangu ananiumiza kweli, hebu muangalie, maana nilikuwa natembea na picha zake kwenye simu. Mwenyekiti naye alivyomwangalia moyo ukamuuma.
Akasema nenda kachukua clip tena nzuri afu nitumie. Kaja nikachukua clip nzuri nikamtumia. Nilipomtumia naye akatuma kwenye mitandao ya kijamii. Nashukuru tu kwa muda mfupi mwenyekiti ananiambia muandae Agnes muda wote anakuja kuchukuliwa kuanzia kesho. Wale watu hawana siku hapo, ilibaki kama siku tatu hivi mbili kufika Christmas. Nilijisikia furaha kwa kweli moyoni. Nilijisikia furaha sana. Baada ya siku mbili hizo ambayo ni tarehe 25, mwenyekiti akaniambia leo Agnes anakuja kumchukua, kuna mtu amepatikana ni Msamaria mwema anakuja kumchukua Agnes kumpeleka wapi? Hospitali. Basi kweli ndio mara namuona katibu akafika hapa na huyo baba aliyejitoa kumsaidia Agnes. Walipofika akamchukua akaondoka naye, wakaenda naye Dar es Salaam, akampeleka CCBRT. Mimi Jumatatu na mimi pia nikaenda, nikakaa naye hospitali mpaka ilipofika muda tukaruhusiwa, nikarudi naye hapa. Kwa kweli binafsi ninashukuru sana kwamba ninatumai mtoto wangu atatembea kama watoto wengine.
Na hospitali baada ya kumfanyia operation walisema kwamba Agnes ana uwezo sana wa kutembea kama kawaida.
Ndio, tulijaribu sana kumhoji dokta. Dokta akatuambia msiwe na wasiwasi, tumuombe Mungu. Ila kwa imani naamini na kwa hali yake nilivyoona na uwezo wa kutembea kama watoto wengine. Ndio.
Na sasa hivi sasa Agnes amefanyia operation mguu mmoja, naamini bado mguu mmoja. Sasa ninajua kuna vitu vingi ambavyo bado Agnes anahitaji ili kuweza, kuna mambo ya shule, kuna mambo nini. Yeye Agnes kuna uhitaji gani ambao wengine ambao anahitaji Agnes?
Agnes kwa kweli anahitajika aweze kusoma. Agnes anahitajika atimize ndoto zake. Agnes anahitajika hata apate, yani kwa sababu ni mtu ambaye niko naye na pia ni kiafya sio mzima sana. Agnes anahitajika apate bima ya afya ili anapoumwa mimi aweze kupata matibabu kwa urahisi. Kwa sababu mtu akishapata corruption kwenye mwili, yani magonjwa yanaandama mara kwa mara. Hivyo ningefurahi sana kama angelipata bima ya afya, na ningefurahi sana Agnes kama angeweza kusoma mpaka afikie kiwango kile ambacho Mungu amemwandikia.
Sasa basi, kwa sababu mtazamaji anakuangalia moja kwa moja, tunataka tuangalie ni chochote ambacho atajaliwa mtazamaji wetu kukutumia, ungeweza kutaja namba ya simu ambayo hicho kiasi kitaingia moja kwa moja ambacho kitakuwa ni msaada kwa Agnes.
Kwa kuweza kuwasiliana na mimi au kuweza kutoa msaada wowote kwa Agnes, kwa yoyote atakayeguswa kwa kutumia namba zangu, kwa namba ya Tigo ni 0654 278 273. Lakini nina line ya Airtel ni 0784 97 19 18. Hizo namba zote zinapatikana.
Ningependa urudie tena.
0654 278 273. 0784 97 19 18.
Basi mimi naomba nikushukuru mama, lakini pia kingine naomba nikupongeze kwa kuweza kuwa na moyo ambayo ni wachache wana uwezo wa kufanya hivi, na ninaamini kwa pamoja watu wa Tanzania tunapendana, Watanzania wengi wana huruma, basi watashikana mkono na wewe kwa ajili ya Agnes. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kusikia historia kidogo ya mtoto Agnes ambaye kuna watu ambao wanamwangalia wameielezea. Basi niweze kusema tu kutoa ni moyo jamani, usambe ni utajiri. Chochote ulichoko nacho, shilingi moja inaweza ikazaa 1000, 1000 inaweza ikazaa 2000, lakini kwa pamoja vikiunganisha vinaweza vikaleta msaada mkubwa sana kwenye kituo hichi, lakini pia msaada mkubwa kwa Agnes, kwa sababu Agnes bado ana uhitaji, bado anahitaji kufanywa tena operation nyingine, lakini bado anahitaji vifaa muhimu vya shule na malezi kama alivyoongea mama mlezi hapa, anahitaji kadi ya bima, watoto wanahitaji uniform, vitu vingi. Mimi naomba nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa naye Niko. Naomba usiache kutizama Global TV Online.
Na Sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.